Ah, kaka, mimi ndo yule mtu ulikuwa unamtafuta kwa siku zote. Yaani namaanisha yule mtu alikuwa anakusaidia siku zote.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anawezaje fanya miujiza au anatumia na nguvu za giza? Anafanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza. Je, huyu ni nani? Huyu ni nani? Je, huyu ni nani? Huyu ni nani?
Wengisi, mbona mkuja kichawi leo? Shida nini?
Mbalamadi, naomba unipeleke kwa kina Kinjunga. Tena naomba unipeleke sasa hivi.
Ngisi, mbona mimi nashindwa kuelewa? Maana unaonekana na hasira sana na sio kawaida yako. Shida nini? Haya sawa. Labda nataka kwenda kina Kinjunga ukafanya nini?
Mbalamadi, hii haikuhusu. Hii ni vita ya wanawake. Nipeleke kwa kina Kinjunga.
Ngisi, hem niambie basi tatizo nini? Maana mimi sote nikatoka hapa nikakupeleka kina Kinjunga, alafu sijui unaenda kufanya nini. Na hali ya kuwa mtu mwenyewe unaonekana kabisa umekuja kishari. Wewe niambie shida nini? Unaenda kufanya nini? Ili mradi nikupeleke.
Kinjunga alikuja kwetu na akanivizia mimi nikiwa bize. Alafu akanishambulia kwa kushtukiza. Na nilipoanguka chini akanisogolea karibu na akataka kunimalizia. Na kwa bahati nzuri babangu akatokea akanisaidia. Kisha Kinjunga akapotea. Yes, kaamua kuanzisha vita. Sasa mimi naenda kuimaliza. Tena hii vita itakuwa kubwa kuliko ya Marekani na Irani. Maana hakuna yeyote anaweza kuzuia hasira nilizonazo. Sasa naenda kumuonesha. Yaani Kinjunga anajaribu kupambana na mimi. Hivi ananijua Ngisi mimi au ananisikia? Yaani kwa vimkoba alivyoachiwa anataka shindane na mimi. Vimkoba vyenyewe vyake vya kitoto tu. Hivi anazijua nguvu ninazomiliki mimi kuna hii mikoba. Sasa vile kalilia wembe. Acha sasa umkate.
Ha? Ina maana ni kweli Kinjunga alidhamiria vita na amekuja hadi kwenu kukushambulia? Na kama ni kweli alifanya hivyo, sikushauri muonee huruma. Unataka mfundishe adabu, maana yule ukimwachia atarudia tena, kwa sababu mimi namjua nikabishi sana kale kajitu kafupi. Yaani nachotakiwa mpelekee moto mpaka mwage nya, tuhakikishe mpaka tunaondoka pale kwao kote pananuka kinyesi.
Sawa, tuondoke.
Ah, lakini Ngisi, unafahamu kabisa mimi kibuyu changu kishapasuka na mimi sina uwezo tena kuyayuka mpaka nitumie kibuyu. Sasa tunaondokaje hapa?
Nipe mkono.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Kiukweli jana nilichanganywa sana na zile taarifa ulizonipa na nilishindwa hata kujua niamue nini, kwa sababu sikutegemea kabisa kusikia kitu kama kile kutoka kwako, na kutokana sikuwa sawa, nikaona nisingeweza kutoa maamuzi yoyote kwa wakati ule. Ndio maana nikakwambia uniache kwanza nikapumzike, tutazungumza tena wakati mwingine. Na kwa sasa hivi najiona nipo sawa, tunaweza tukaendelea.
Sawa kaka, hamna shida. Mimi nipo tayari na nitakujibu kila swali utaloniuliza na kila unachohisi una mashaka nacho niulize tu, niko tayari, kwa sababu sitaki tena nikufiche kitu na nataka ujue ukweli wote kuhusu mimi ili usiwe na hofu kuhusu mimi. Kwa hiyo kuwa huru kaka, na kusikiliza.
Kwa hiyo wewe ni nani?
Mimi ni binadamu Na tena ni binadamu wa kawaida kama mlivyo nyinyi. Ila tofauti, mimi nina nguvu za ajabu na nyinyi hamna.
Na hizo nguvu za ajabu wewe umezitoa wapi?
Hizi ni nguvu za asili tu ambazo nimezaliwa nazo. Na nilikuwa hivi tangu nilivyokuwa mtoto. Na hata mtu aliyekuwa ananilea aliniambia hizi nguvu ndio sababu ya mamangu kufariki baada ya kunizaa. Na alikuwa anasema kwamba nilivyozaliwa tu nilikuwa nafanya mambo ya ajabu, hata wenyewe alikuwa anashangaa. Lakini kwa kuwa yule mama alikuwa ananilea alikuwa ni mteule, kwa hiyo hakuwa na mashaka, kwa sababu na yeye pia anaelewa kuhusu hizi nguvu.
Mteule ndo nini?
Mteule ni watu ambao wanazaliwa na nguvu za ajabu kama nilivyokuwa mimi, lakini hatupo wengi, tunakuwa ni wachache sana duniani, kwa sababu hiki ni kama kipawa tu mtu unazaliwa nacho, na lengo kuu ya hii pawa ni kwa ajili ya kujilinda na kusaidia watu. Ndio kama nilivyokuwa nafanya kwako, kukusaidia.
Na unatumia vitu gani sasa? Je, kuna mikoba, vibuyu au hirizi umeachiwa ndo zinakusaidia kufanya hivyo?
Hapana, situmii kibuyu wala hirizi. Ni nguvu tu za asili zipo ndani yangu.
Na huyo mama ambaye alikuwa anakulea yuko wapi sasa?
Yupo, ila kwa sasa sijui anakaa wapi, kwa sababu nilisikia pale alipokuwa anakaa amehama.
Sasa ikawaje mpaka akakutelekeza mitaani wakati yeye ndo alikuwa anafahamu vizuri kuhusu wewe na alikuwa anafahamu pia kuhusu hizo nguvu zako na yeye ndo alikuwa anakulea? Ikawaje mpaka ukaanza kuishi mitaani?
Wala hakunitelekeza, ila ni mimi mwenyewe niliamua kuondoka.
Uliondoka mwenyewe? Kwa nini?
Ni kwa sababu hakuwa mwaminifu na alikuwa anatumia nguvu zake vibaya, kama vile kuonea watu na kuwanyang'anya nguvu zao. Na hata nilipotaka kumshauri hakutaka kunisikiliza na alikuwa mkali. Na mimi siku zote napenda watu waaminifu, wa kweli na wanathamini wenzao. Kwa hiyo kutokana na tabia zake za ubinafsi nilishindwa kuishi naye. Ndio nikaamua kuondoka na nikaanza kuishi mitaani. Na ndio mpaka ile siku nilipokutana na wewe. Na kwa bahati nzuri, wewe ni mtu mzuri, una upendo na upende kuona mtu mwingine anaonewa, kudhulumiwa au kunyimwa haki yake. Kwa hiyo kutokana na hizi tabia ulizonazo, nilijikuta tu napendezwa kukaa na wewe. Na sitamani kuishi mbali na wewe kwa sababu najisikia salama nikiwa kwako. Kwa hiyo kwa sababu ushajua ukweli kuhusu mimi, na naomba usije ukanikataa na usiniweke mbali na wewe, kwa sababu wewe ndo mtu pekee na naweza kuelewana naye.
Kasongo, hivi wewe unahisi mimi naweza nikafanya upuuzi kama huo? Yaani kwa akili yako tu ya kawaida mimi ninaweza nikafanya ujinga kama huo? Tena naomba unisikilize kwa makini. Tena unisikilize kwa makini sana. Yaani kuanzia hapa tunavyoongea, narudia tena, kuanzia hapa tunavyoongea, hapa ni kama nyumbani kwenu, na siku zote utakuwa hapa, na siwezi kuwa mbali na wewe hata kitokee nini, kwa sababu mimi ni kama baba yako. Kwa hiyo usijali, siwezi kukutupa au kukuacha hata kitokee nini. Hebu kwanza sogea hapa.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi?
Vipi? Mbona umeshusha mkono? Endelea kushambulia. Wewe unajifanya gwiji wa uchawi. Endelea kushambulia sasa. Yaani siku ile umenyotea, sikuwa na mikoba yangu. Ukajiona gwiji mwenyewe, ukajiona umeshinda. Haya, kiko wapi sasa? Na nishakwambia mikoba niloachiwa hakuna kunizidi. Pwani yote hii. Yaani wameshindwa watu wazima. Utaniweza wewe, kindunga mtu mfupi? Bwana Nyulu ulikuwa unamgombania. Huyu hapo nimekuja naye.
Amekuja kuniangalia mkewe ninapogea dozi. Haya, nikuulize mwenzetu, ukiwa na vita vyako unasindikizwa na nani? Au ndo jeshi la mtu mmoja? Na kwa sura hiyo shoga yangu, kweli jeshi la mtu mmoja. Maana hakuna mwanaume anaweza kukupenda mtu kama wewe. Mwanamke umekomaa wewe.
Mwenzetu unacheza judo.
Mwanamke unakwato ah.
We kwani umekuwa beberu?
Bwana naye na natamba naye.
Jamani, zambi kamekuwa mpole, kausu kamekuwa kadogo, kapunja mtama. Na yote umeataka wewe kinjunga. Mimi si nilikwambia mapenzi hayalazimishwi. Hayaona sasa kichokukuta. Yaani unajifanya king'ang'a. Haya mwishoni bwana umemkosa na kukandwa na kandwa. Kule fungu la kukosa. Ila nikushauri kinjunga, wewe mapenzi hayakufai. Jaribu tu kilimo. Tena kwa kuangalia kilimo cha nyoka kitakufaa sana kwa hiyo sura yako.
Baby umenikosha. Akajaribu kilimo cha nini?
Akajaribu kilimo cha nyoka, maana kwa hiyo sura yake akijaribu vilimo vya kawaida haitoota. Hata hivyo baby, tumeongea sana. Tusije tukaonekana chamba ombea bure. Hebu mwage nya huyo. Maana natamani sana kusikia harufu ya kinyesi chake. Na kwa jinsi alivyokuwa mbaya hivi, sio kinyesi chake kitakuwa nanukiaje. Hi, kimemanuka manu, kifo cha mende miguu chali.
Fatuma, hem tuondoke bana, muda unaenda. Muda wote tunakaa tu, mtu mwenyewe hata afiki.
Kidoa, tumsubiri kidogo, anafika sasa hivi.
Huyo rafiki yako wenyewe mbona afiki, anaonekana mbabaifu. Hem tuondoke bana.
Mambo zenu?
Poa. Cheusi, huyu ni rafiki yangu anaitwa Kidoa.
Ah, nashukuru kufahamu kidogo. Nafurahi kukufahamu.
Kidoa, mwachie mkono. Kidoa, huyu ni rafiki yangu, ndio niliyokuambia anaitwa Cheusi.
Oh, Cheusi, nimefurahi sana kukufahamu. Fatuma, hem kachume zile dawa tuondoke, muda unaenda.
Sawa, nakuja.
Cheusi, sijawahi kuona mkaka mzuri kama wewe jamani. Yaani nilivyokuona tu moyo wangu umepasuka pa. Nikasema hiki nini? Jini au malaika huyu? Yaani kwenye maisha yangu nilikuwa natamani nipate mtu kama wewe ambaye atafanana na mimi kwa kila kitu. Yaani mimi mzungu na yeye mzungu. Tunakuwa kama tuko Ulaya vile. Maana hata humu ndani hakuna hata haja ya kuwasha taa, maana wenyewe kama mbala mwezi. Au unasemaje ba mtu? Na wewe mwenyewe si umenielewa. Ah, mzungu mwenzangu usinifanyie hivyo. Hujui kama ndege wafananao ndio warukao pamoja.
Kidoa, dawa yako hii hapa. Cheusi, acha sisi tuondoke, maana tumekaa muda mrefu sana.
Wala haina shida, kwa kuwa nimekuona moyo wangu umeridhika kabisa. Kwa hiyo hata kama tujakaa muda mrefu hapa, mimi moyo wangu burudani. Kwa hiyo usijali kipenzi, we nenda tu tena kwa amani.
Haya Cheusi, kwa heri. Kidoa, tuondoke.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukifanya utalipwa kwa riba.
Mbona kama sio kigeni machoni mwangu? Si kibuyu hiki? Na mbona kinatisha hivi? Ah, Mbalamadi ndo alikuwa na kitu kama hiki. Huyu mtoto atakuwa ameenda wapi usiku huu? Au ameenda chooni?
Aya, nimesahau kumzindika asiamke.
Kumbe wewe ni mchawi kweli? Siku zote unanidanganya mazoezi ya kuigiza shuleni. Kumbe unanidanganya wewe ni mchawi?
Hapana baba, kweli mazoezi ya kuigiza, na leo nilikuwa nafanya mazoezi ya kuigiza usiku.
Mazoezi ya usiku wakati nakuona unatokea kichawi hapa. Hivi kumbe mtoto ni mchawi kweli eh? Hii alafu nilikuwa nimesahau. Mbalamadi siku ile alitokea kichawi. Na nilimuona kabisa kwa macho yangu. Na baada ya kumuona alinyoshia kibuyu, na kilichofuata hapo sikumbuki ni kipi kilichotokea. Na kwa maana hiyo, kama lile ndio lilikuwa tukio la mwisho, basi Mbalamadi ndo aloniroga. Kwa hiyo kumbe Mbalamadi ni mchawi kweli. Hapa ndo naelewa kwa nini alikataa kuondoka na mimi na kunilazimisha kuwa mimi ni chizi. Kumbe alikuwa anaogopa na akizani nakumbuka kila kitu kilichotokea.
Kasongo, hebu nisaidie maji. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ulivyokuwa unafanya siku zote? Ila asante.
Odi.
Ingia. Karibu jirani.
Asante. Kasongo, jambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Jirani vipi?
Shwari, karibu.
Asante. Nimekuletea simu yako.
Simu yangu niliangusha nje.
Hata kama ndo kuna usalama, sio kiivo jirani. Kwa makini.
Da, nashukuru jirani. Da, mimi naye msaulifu. Unajua muda wote nilikuwa hata sijui kama sina simu hapo. Asante. Haijapasuka eh?
Haijapasuka. Haya, mimi sio mkaaji jamani.
Haya, asante.
Kasongo baadaye.
Sema mimi naye msaulifu, sijui ndo nazeeka. Unajua muda wote hapa sikumbuka hata kama nimeangusha simu. Kumbe nimeangusha nje hapa. Isingekuwa jirani sijui ingekuwaje.
Sema hata hivyo ni mzuri, na ana roho nzuri pia, na ana sifa nyingi zinaendana na wewe. Kwa nini usimuoe?
Nimuoe? Ina maana na hili pia umeliona? Vipi lakini wewe unamuonaje? Anafaa kuwa mama yenu?
Hafai, ila anatosha kabisa. Na akiwa mke wako mtaendana sana, kwa sababu yule ndo mke unayestahili kuwa naye.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie.
Shikamoo.
Marahaba, Abduli yupo?
Ndiyo yupo.
Mbalamadi je?
Wote wapo.
Faza, karibu. Vipi, kwema?
Hata sio kwema.
Kwanza Faza, samahani sana. Nikuombe samahani kwa sababu najua nilikuahidi kuwa nitamleta Mbalamadi mimi mwenyewe, ila nimeshindwa kufanya hivyo, na ni kwa sababu ya ubize. Nilibanwa na shughuli sana hapa katikati, kwa hiyo nikashindwa kufanikisha hilo, na hata yeye pia aliomba muda kidogo ili aweze kukuchunguza, na mimi mwenyewe nilikuwa natafuta siku ili tuje tuongee vizuri mimi na wewe, ila kwa bahati mbaya umeniwahi leo, umekuja kabla yangu. Samahani Faza.
Wala sijaja kwa ajili ya hayo. Vipi kwanza, Mbalamadi yupo?
Ndiyo yupo.
Naomba unitie.
Mbalamadi! We Mbalamadi!
Naam baba.
Njoo.
Shikamoo baba.
Afu mtoto we
Kwani shida nini?
Faza, ungeniacha nimuue. Yaani huyu mtoto hafai, ni mnyama kabisa. Yaani kipindi chote nateseka majalalani naonekana chizi, kumbe yeye ndiye ameniroga.
Nini? Amekuloga?
Ndio. Yaani mimi siwezi kumzingizia mwanangu, na uhakika ninachokiongea. Mbalamadi ni mchawi na yeye ndiyo aliniroga nikawa chizi. Na nilikuwa nishasahau kabisa, ila leo ndo nimekumbuka tukio zima lilivyotokea. Hiyo siku mimi nilikuwa nimelala. Ndo ghafla naamka, naangalia chumbani Mbalamadi simuoni. Ghafla namuona ametokea kichawi, namuona hivi kwa macho yangu mawili. Na nilipomuuliza akaniambia ni mazoezi ya kuigiza wanafundisha shuleni. Nikamuuliza mazoezi ya kuigiza ndio tokea kichawi hivyo? Nilipomuuliza hivyo nikamuona tu amenyoshia kibuyu chake, na baada hapo sikumbuki ni kipi kilichotokea. Kwa hiyo nina uhakika kabisa Faza, yeye ndiye aloniroga.